Moja ya changamoto inayopelekea mradi wa barabara ya Tanga-Pangani kusuasua ni suala la mkandarasi anayetekeleza mradi huo kutolipwa fedha kwa wakati. Hivyo viongozi wilayani humo wameiomba serikali kushughulikia suala hilo ili mradi uweze kukamilika. Mradi huo wa barabara ya Tanga-Pangani wenye urefu wa kilomita 50 ulianza kutekelezwa mwaka 2019, lakini hadi sasa bado haujakamilika. Zaidi na mwenzetu Mariam Shedafa.
Ni ziara ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdrahamani ya kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ukiwemo mradi wa barabara ya Tanga-Pangani.
Mkandarasi alichelewa kupata malipo ya awali, yani advance payment. Ya pili, matatizo ya ugonjwa wa corona COVID-19 ambayo ilisababisha wataalamu wa Kichina kushindwa kufika eneo la mradi kwa wakati. Malipo ya fidia kwa watu wanaoishi kwenye miliki ya barabara ili wahame na kupisha barabara yalichelewa kulipwa.
Tunakuomba kama viongozi wa wilaya utusaidie kulisukuma swala la malipo ya mkandarasi huyu ambaye kwanza serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mradi huu ni bilioni 67 zitatumika, na mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais ameshatoa bilioni 25. Kwa hiyo mkandarasi bado ameshawasilisha certificate anadai, na ndio changamoto ambayo imepelekea mradi kuendelea kusuasua.
Mbunge wa Pangani Jumaa Aweso amesema kuwa tayari ameshafikisha changamoto hiyo kwa Waziri wa Ujenzi, huku mwenyekiti Rajabu Abdrahamani akizungumzia suala la fidia.
Na amekubali kwamba atatupatia fedha zile kwa ajili ya kuhakikisha mkandarasi analipwa na mradi huu unaendelea kwa wakati. Lakini kwa nguvu yako pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna imani fedha zile zitatoka haraka ili kuhakikisha kwamba huu mradi haukwami na wananchi wa Pangani waweze kupata hii barabara ambayo imepiganiwa kwa muda mrefu sana.
TANROADS walipokuja mara ya kwanza, walipofanya tathmini, wakaambia watu watalipa fidia zao, na waliwaandikia kabisa, kila mmoja akaona anastahili kulipwa. Lakini baadaye wakaambia bana, nyinyi hamstahili kulipwa, maana nyinyi kisheria mlivamia barabara. Sasa hii ni kutugombanisha na wananchi. Lazima tuwakae sisi na serikali ya mkoa, lakini tuwaite ndugu zetu wa TANROADS, tuliweke vizuri hili na tuangalie busara na hekima ambayo inaweza kutumika ili kuondoa sintofahamu hii kwa wananchi wetu.
Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.